Mikono yako juu. Bwana akuponye na tumbo lako. Una shida ya uzazi. Kuna matatizo ya uzazi uko nayo. Jesus. Kuna kitu kinacheza tumboni mwake. Kinapanda mpaka kujuu mpaka kifuani. Kimekuja hapa katikati kinauma kama chembe ya moto. Hebu niambie dada, ndivyo ilivyo? Hebu niambie ndivyo ilivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Mpaka hapa anasema kinaanza chini kinakuja mpaka hapa. Jesus. Upo tayari Yesu akufungue? Ni vingi amefungwa dada. Kinaona aliingia kwenye mikataba na shetani. Kuna mikataba alifanya na shetani. Sasa vimeanza kumgeuka. Vimeanza kumrudi na kumpa mateso. Na mashetani aliyoko ndani yake hataki afanikiwe kwenye kila jambo. Huyu dada yuko hivi, ila mashetani amemchosha, wala huyu sio afya yake. Naona alikuwa na mwili mzuri, lakini sasa hivi amezoofu tofauti na aliokuwa nao mwanzo. Hilo vipi dada?
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa mikono yako Yesu anakufungua sasa. Haya, funguka tangu sasa.
Oh yes.
Mashetani mliomteka huyu ondoke. Mashetani mliomteka huyu ndio ondoka. Mlichoweka kwenye tumbo, mlichobebesha hakitakuwapo tena.
Oh yes.
Maumivu ambayo anasikia hatakuwapo tena. Ninayafuta maumivu. Ninayafuta maumivu. Wewe mzima kwa kwenye kinywa chako.
Oh yes.
Tangu sasa ni mzima kwa jina la Yesu. Narejesha afya yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Makofi kwa Mungu.
Amen.
Dada huyu ameteseka. Cha kwanza alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya tumbo.
Matatizo ya tumbo ndio.
Anasema ya kwamba hawezi kutembea sehemu yoyote pasipo tumbo kujifunga.
Hawezi kutembea sehemu yote pasipo nini?
Tumbo kujifunga, lazima alifunge tumbo ndio maumivu yanapungua.
Tumbo inajifunga.
Lakini siku ya leo hapa, baada ya kumwekea mkono, yuko vizuri kabisa, na pia moyo wake alikuwa anakosa amani, lakini ana amani vizuri na ana furaha kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hebu tuambie dada, ilikuwa hiyo shida, tuelezee mwenyewe vizuri. Ndio.
Yaani toka 2018.
Toka 2000 na ngapi? Kimeke.
18.
Toka 2018 ndio.
Toka 2018 nafanya biashara.
Ndio.
Nilikuwa na yaani na toka 2018 wakati nafanya biashara zangu.
Ndio. Na watu huko. Ndio. Mpe maisha mwenyewe. Ndio.
Nimefanya nikahangaika, nikaja nikafilisika frame zote nne kwa miaka miwili, 2018.
Fremu nne zote ukafilisika. Ndio.
Wakati huo ndo ulichosema ni kweli, wakaambia mtu huwezi kufanya biashara bila kwenda kwa mganga. Kwa hiyo
Kwa umeelewa vizuri mafundisho yako.
nimeelewa vizuri kama mimi nilivyokuwa najisema kama waganga, kwa sababu rafiki zangu wote walikuwa wamefanikiwa, wakaniambia stage uliofikia.
Ndio.
Nilikuwa nimenunua viwanja, nimenunua bati, kila kitu nimefanya maandalizi yote niliuza. Baada ya hapo nikaja na siku zote huwa hata nikiolewa sikai na mwanaume.
Ukae na mwanaume atakiolewa.
Au
Ndio. Kuhusu tumbo sasa.
tumbo lilianza baada ya kujifungua huyu mtoto, nikawa siwezi kufanya chochote kama sijafunga tumbo, lazima nifunge na kitambaa ndo nile, yaani ndio nini kazi ndio chakula kiwepo.
Lazima ufunge. Unakaza.
Yaani hata nikisimama napepesuka na anguka, hata hapa nashangaa kwa sababu haijawahi tokea.
Mpaka ufunge tumbo. Kaza kabisa.
Ni leo tu ilipotokea nikasema kwa sababu naenda mara moja kanisani, kwanza hata kufika nimechelewa, nikasema nichelewe kidogo hayo masaa, kwa sababu tumbo huwa linalegea sana, nisije nikaanguka nakosa nguvu.
Ndio.
Lakini mpaka saa hizi uliponiombea kwanza, huwa tu kuna kitu kinapanda kinanikaba.
Kwa kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, nilikuwa natabiri hapa kwamba kuna tumbo na kuuma afu kuna kitu kinapanda juu.
Ndio. Hivyo hivyo yani, ndio, yaani hivyo hivyo, yaani hata ulipokuwa unaongea ni hivyo hivyo ndio uliponiombea saa hizi najisikia vizuri, hata tumbo, yaani naweza kula kitu yaani kikakaa, yaani nina nguvu kwanza.
Hivyo hivyo kama nabii alivyosema. Ndio. Mwanzo kwa uweza hata kula.
Yaani kweli ulivyosema sikuwa hivi nilivyo. Mimi nilikuwa siwezi kukosa ndani milioni 1, milioni 2 hizo emergency. Yaani saa hizi hata kushika laki inakuwa shida, moyo hauna amani, tumbo ndio kuseme. Lakini nilipofika hapa, yaani uliponiombea kwanza naona tofauti na siku zote ambazo isha.